Na mfanyabiashara Jimi Wanjigi hii leo amejiwasilisha katika makao makuu ya polisi hapa Nairobi. Hii ni baada ya matukio ya maandamano ya nane nane ambapo alituhumiwa kufadhili maandamano hayo na vifaa kadhaa kupatikana katika gari lake, madai ambayo Wanjigi amesema si kweli.
Ni vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa
Do not touch me and do not order me.
Sawa, ingia.
Please.
Mheshimiwa, si uende.
baada ya Jimi Wanjigi kujiwasilisha katika afisi za polisi hapa jijini Nairobi.
Have respect. Have respect. And kind
Wanjigi akiwa na machache mazuri ya kusema kuhusu serikali ya Rais William Ruto.
I am here
Watu wasikuja hapa.
to face the injustice of a regime that has decided oppression is its way. We are going to hear why they have summoned me. And if you give me a few minutes, I'll be back right here to tell you what they are trying to do.
Kando na tuhuma za Wanjigi kufadhili maandamano, vilevile inadaiwa kwamba vifaa vilipatikana katika gari moja katika makao yake, tuhuma ambazo Wanjigi alikana.
Say that they found a car outside my residence.
Mheshimiwa, hebu pita. Mheshimiwa, hebu pita.
No, please. They say they have found a car outside my residence that has got items they want to question me about.
Wacha kuja ndani.
I'm waiting to hear what that is about.
Msururu wa matukio ulifuata saa chache baadaye, ambapo magari ya polisi yaliondoka naye Wanjigi, wakili wake akileta mwanga katika giza lililokuwa nyuma ya lango kuu la kituo hicho.
We had obtained orders in the High Court stopping any arrest or interfering with his liberty. So we were able to convince the senior investigating officer that what they were trying to do was not proper. And in fact, at some stage, he shook his hand with Mr. Wanjigi. And our understanding is that we were now able to leave his office. But strangely, another person now come, another senior officer came, and he started talking about guns that Wanjigi, they wanted to carry out some searches in Wanjigi's home about guns and so on. One senior investigator just came and said to us that, look, we are taking Wanjigi to court tomorrow and we are putting him in custody. I asked him whether he should not give him bail. He said bail is out. To me, who has been at the law for a long time, what is happening is despicable. That is not the way justice should be administered at all.
Na hii leo Jimi Wanjigi amefikishwa katika kituo cha polisi ambapo hapo kesho atapelekwa kotini kulingana na wakili wake. Marsden Wambugu, TV47.